Yanga oye! Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia ninayo furaha kubwa leo kuwakutanisha kwanza mwenyekiti wetu wa baraza la wadhamini, mzee wangu mzee Mkuchika. Nimefurahi sana kukuona, lakini ujio wako umeambatana na kipenzi cha wanayanga, mama yetu, bibi yetu Fatma Karume. Lakini pia kwa umoja wenu wa baraza la wadhamini, kiambatana pia na kakaangu Anthony Mavunde, mbunge na waziri wa madini, Mheshimiwa Abbas Tarimba, mbunge wa Kinondoni, mdhamini wetu kupitia SportPesa. Lakini pia kwa kipekee kabisa ninayo furaha ya kumwona kakaangu Mchengerwa, Mheshimiwa Waziri Ofisi ya Rais. Leo tunayo furaha kubwa baada ya kufanya jitihada za kukupata Mheshimiwa Waziri, uliniitikia ndani ya sekunde 2. Baada ya kukutumia mwaliko, ndani ya sekunde 2 ukaniitikia na kusema nimepokea mwaliko na nitahudhuria mkutano wa Young Africans. Lakini ndugu wanachama wa klabu ya Young Africans, naomba pia mtambue Mheshimiwa Waziri jana majira ya saa 8 mchana alikuwa yuko maeneo ya Tabora na hakukuwa kuna ndege ya kuja Dar es Salaam. Hivi tunavyosema ameweza kuendesha kutoka Tabora kuja mpaka Dodoma na kuendesha mpaka Dar es Salaam na kufika hapa majira ya saa 9 usiku ili aweze kuhudhuria mkutano wa leo. Hii haijawa bahati mbaya, kuna mapenzi makubwa ya viongozi wetu katika maendeleo ya mpira wa nchi yetu. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Mchengerwa, na leo tunayo furaha kujumuika na wewe katika mkutano huu. Makamu wangu wa Rais Arafat Haji, mteule wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, hawezi kuteuliwa kwa bahati mbaya kama hakuna kitu kichwani. Na kupongeza sana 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 kwa kazi kubwa unayoifanya. Wakati tunapewa hili jukumu na wanachama ambao leo tumesimama mbele yao kwa ajili ya kuwapa ripoti ya klabu yao, ilionekana kama safu ina vijana ambao hawawezi kubeba majukumu makubwa. Lakini rais wa nchi, rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kukuamini ni sign tosha ya kwamba una uwezo mkubwa. Na leo ni mkurugenzi, baada ya kuwa mkurugenzi wa bima, sasa amesogezwa kwa mkurugenzi wa benki, benki ambayo ni namba 1 Zanzibar. Sio jambo dogo. Umeitendea haki Zanzibar, lakini umeitendea haki klabu ya Young Africans. Tunakushukuru sana sana. Wajumbe wa kamati ya utendaji ambao leo watano wako mbele yetu, kasoro mmoja, na kwa bahati mbaya usafiri, safari yake kutoka Mwanza kuja Dar es Salaam umepata delay, lakini tungekuwa naye hapa. Saif Gulamali ambaye hayuko, lakini tuna wajumbe wa kamati ya utendaji watano wako mbele yetu wakiongozwa na mzee wetu Rogers Gumbo, tafadhali. Mmoja katika wajumbe wa kamati yetu ya utendaji anayemiliki Yanga anaitwa Yanga Makaga. Yanga Makaga ni mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri, lakini pia ni mkazi wa kanda ya Ziwa na yuko hapa kwa ajili ya mkutano mkuu. Tunakushukuru sana Yanga Makaga. Lakini kuwa kuna kijana ambaye damu inachangamka, amekuwa na msaada mkubwa sana kwenye kutusaidia kuleta mawazo chanya kwenye kamati yetu ya utendaji, na naomba nikusimamishe Munir Said kwa ajili ya kukushukuru kwa mchango wako. Niendelee. Alex Ngai amekuwa msaada mkubwa kwenye kamati yetu ya utendaji, nikupongeze sana. Lakini Gerard Kihinga, karibu sana kakaangu. Kazi unayofanya nyuma ya kamati ya utendaji leo naidhihirisha mbele ya wanachama. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, Viongozi hawa ambao wamesimama mbele yetu leo ndio ambao mliwapa dhamana ya kuiendesha klabu hii. Ndio ambao wanaweza leo kujivunia mafanikio ambayo klabu imeyapata kwa kazi kubwa wanayoifanya. Mimi binafsi naomba niwashukuru sana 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 wote kwa umoja wenu. Aidha, niwashukuru sana kamati ya wazee. Nawashukuru sana wazee wangu, mmekuwa jitihada kubwa. Niwashukuru sana kamati mbalimbali ambazo zinaisimamia klabu yetu. Na leo nitakuwa na nafasi ya kuitambulisha kamati ambayo imeshaanza kufanya kazi yetu. Kazi kubwa ya mabadiliko ya klabu ya Young Africans ikiongozwa na Alex Mgongolwa. Zaidi ya hapo, niwapongeze sana sana watendaji wa club chini ya Andre Mtine, CEO wa club ya Young Africans. Amefanya kazi kubwa sana kuhakikisha operations za kila siku ziko chini ya ofisi yake. Na yeye ni sehemu ya watu anaowaongoza waliofanikisha mkutano huu ambao ni moja katika mikutano bora kabisa katika vilabu barani Afrika. Sijaona club barani Afrika inaweza kuwa na AGM ya quality hii. Nawapongeza sana. Zaidi ya hapo, nizipongeze kamati mbalimbali, kamati ya mashindano. Wazee wangu wako pale, tafadhalini. Fanya kazi kubwa sana. Mashindano ya watu hawashindi hivi hivi jamani, eh? Kazi kubwa inafanya. Nakushukuru sana mwenyekiti Rogers Gumbo pamoja na kamati yako. Lakini washukuru wazee wetu ambao sasa hivi ni wazee, zamani walikuwa vijana wakati wanaitumia klabu ya Young Africans, wachezaji wa zamani ambao wamehudhuria mkutano huu. Nawashukuru sana sana. Mohamed Hussein Chinga Boy na wenzako, tunawashukuru sana kwa kuhudhuria mkutano huu. Leo tunaposema mataji 30, nafasi kubwa ya mataji haya yamechangiwa na wazee wetu ambao wamemwaga jasho na damu kwa ajili ya klabu hii. Kwa kipekee ni washukuru sana wadhamini wetu, na nitakuwa na nafasi maalum ya kuwazungumzia. Nikianza na mdhamini mkuu SportPesa, mzee wetu Abbas Tarimba, mheshimiwa mbunge, kazi kubwa sana mnaifanya. Wakati tunasherehekea miaka 7 ya ushirikiano kati ya Young Africans na SportPesa, tukashughulika na matokeo hayo pia kwenye mbao za matangazo, billboards, yale matangazo ya barabarani ambayo tuliyabandika yakaakisi miaka 7 ya SportPesa na Young Africans. Mnaifahamu hii sign maarufu. Asante. Tumepokea ripoti ya kamati ya utendaji na nikasema ni busara niunganishe hotuba yangu pamoja na kamati ya utendaji, ripoti yake zote ziende kwa pamoja. Ndugu wanachama wa klabu ya Young Africans na wajumbe wa mkutano mkuu, msimu wetu wa 2023-24 ulianza kwa mafanikio mazuri. Tuliweza kuchukua ubingwa wa NBC Premier League kwa mara ya 3 mfululizo na kuifanya klabu yetu kushinda taji hilo kwa mara ya 3 mfululizo, lakini mara zote toka NBC wamekuwa wadhamini wa ligi kuu ya NBC. Tuliweza kucheza mechi 30 katika mashindano haya, tukashinda mechi 26, tukadraw mechi 2 na kupoteza mechi 2 na kukusanya jumla ya points 80 ambayo ni record kwa klabu yetu na klabu zote Tanzania. Mafanikio haya ni mafanikio makubwa, na mimi nipongeze sana kazi kubwa inayofanywa na technical staff na wachezaji wetu. Kuweka alama 80 katika msimu, it's not a joke. Wakati tukiwa tunasherehekea ubingwa huu wa NBC, naomba nichukue fursa hii sasa kuuleta ubingwa huu mbele yenu, muone kwa macho yenu. Ubingwa wa 30 wa NBC Premier League.
Karibu.
Mheshimiwa Rais wa Klabu ya Young Africans, kabla hujaendelea, ubingwa huu wa msimu huu raha zake sio tu kuwa wa 30, raha zake kuna mtu wetu tulimkanda nje ndani, yani goli 7. Wageni waalikwa, naomba tushuhudie goli zetu 7, hatujasahau.
Bado shida iko pale pale, Ataula yao kwanza na mina cross ndani. It's Kenneth Musonda. Taburere la na mpira ule kabilisha mali katika nafasi Maxi Mpia Nzengeli. Clement Mzize ameweka mali katika njia. Stephane Aziz Ki Tumbadi anawaambia naingia ndani katika nafasi Maxi, acha hiyo. Ana katika nafasi Pacome, Alkisasu haka ni tarehe 5. Tabulele ra. Hivi ni kweli? Ndio.
Stephane Aziz Ki ni Master Key, mwite Master Key. Jukwani ni kijani na njano. Takali Gaucho Joseph Gede katika nafasi, Gede akamchambua Ayub Lekwedi kama karanga, kama mchele. Chuma ya pili Simba ameokota.
Unaweza ukazani ni Robert Lewandowski namna ambavyo aliupokea mpira nyuma ya migongo ya walinzi wa Simba.
7 oye! 7 oye! Sasa wakifikiri sherehe zimekwisha, eti tumetosheka, tukawatembezea mabango. Wageni waalikwa, naomba niwakumbushe mabango yetu tuliyoyaweka Dar es Salaam. 7-2 ikasimama hapa, wakasema Yanga mnapenda sana sifa, yaani goli 7 mmetuwekea mpaka mabango. Tukawaambia nyie bado hamjasema, tukawaandalia supu tukawanywea. Tukujikumbushe supu yetu.
Hali inatosha sasa.
Inatosha. Haya, asante.
Ndugu wanachama, msimu wetu uliendelea kwa kuwa na shindano la CRDB Federation Cup 2023-24, na nithibitishe ya kwamba klabu yetu ilikuwa na mafanikio makubwa kwenye shindano hili. Tulicheza michezo mitano, hatukutoka sare wala hatukupoteza. Na kwa muktadha huo tukasimikwa kuwa mabingwa kwa mara ya 8 wa Federation Cup ambayo mwaka huu imeanza kudhaminiwa na CRDB. Nichukue fursa hii kulileta kwenu kombe la CRDB Federation Cup 2023-24.
Kombe chini pale, anakwenda kupiga dua pale, anamshukuru Mwenyezi Mungu. Young Africans, timu kubwa, timu dume, timu ya kihistoria imefanya tena, ni mabingwa kombe la shirikisho la CRDB Bank kwa mara ya tatu mfululizo. Wanayanga wamefurahi, wachezaji na benchi la ufundi wamefurahi, GSM na timu yake wamefurahi. Usiku wa miujiza, usiku wa ndoto nzito unamalizika kwa Yanga kuchukua kombe katika ardhi tukufu ya Zanzibar.
Tunaweza kukaa. Aidha, katika msimu huu klabu yetu ilipata nafasi ya kushiriki mashindano ya Champions League, na tulianza katika hatua ya mzunguko wa kwanza na wa pili uliobeba mechi 4, 2 nyumbani na 2 ugenini. Mechi ya kwanza tulicheza na timu kutoka Djibouti, lakini baada ya hapo tukacheza na timu kutoka Sudan, moja katika timu kongwe ambazo zimeweza kuperform katika mashindano ya Champions League miaka kadhaa na kupita katika hatua ya makundi, klabu ya El Merreikh. Katika hatua hiyo tuliweza kuweka rekodi ya club kushinda mechi zetu 4 zote za nyumbani na ugenini katika hatua hiyo ya awali. Si tu hivyo, tuliweza kufanikisha na kuweka rekodi, naamini haiko sehemu imeandikwa, lakini moja katika rekodi kubwa ya kusafirisha watazamaji na mashabiki na wanachama wa klabu yetu ya Young Africans kwenda kwenye nchi jirani kushiriki katika mchezo wetu wa hatua ya pili ya mtoano ya CAF Champions League tuliocheza na El Merreikh nchini Rwanda. Hakika Young Africans ina wanachama na washabiki bora barani Afrika kwa statistics. Rwanda ilishuhudia wananchi wakiwa wamefurika Kigali na kuukava kabisa mji wa Kigali, na imekuwa ni gumzo. Nimekuwa nikipokea simu kadha wa kadha kutoka kwa watu wa Rwanda wakitamani Young Africans irudi tena Kigali kwa ajili ya kunakshi na kupendezesha mji ule baada ya kazi kubwa iliyoifanya. Nakumbuka kauli yetu ilikuwa furaha nje ndani.
Rais,
Kwa hiyo watu wa Rwanda walifurahi kwenye pitch, lakini pia walifurahi nje ya uwanja.
tuliowafurahisha wa Rwanda nje ya uwanja, makofi. Tupo.
Aidha, klabu yetu iliweza kuingia katika hatua ya makundi, kitu ambacho tulikuwa hatujakifikia kwa takriban miaka 25. Na nikiri, ilikuwa ni kundi gumu sana, kwa sababu katika kundi hilo tulikuwa tuna bingwa mtetezi Al Ahly kutoka Egypt, lakini huyo pia ndiye bingwa hasa wa mashindano haya. Lakini pia kulikuwa kuna Shabab Belouizdad kutoka Algeria ambao ni mabingwa wa Algeria, na Medeama Sports Club kutoka Ghana ambao ni mabingwa wa ligi kuu nchini Ghana. Najua watu wengi hawakutupa nafasi ya kwamba katika kundi hili tunaweza tukavuka kwenda kwenye hatua ya robo finali, lakini hatukukata tamaa, tukaweka jitihada, na nithibitishe ya kwamba baada ya miaka 25 hiyo hiyo klabu ya Young Africans ikavuka kwenda kwenye hatua ya robo finali.
Mutambala anacheza ndani huko katika nafasi. Oh!
Futa katika kipindi cha kwanza, na inawezekana ni yule yule katika eneo la hatari. Stefan Kiazizi, Pacome Zouzoua, Zouzoua, Stefan Kiazizi.
Kwa Belouizdad ni mwanzoni kabisa mwa kipindi cha pili, concentration ikiwa
Mission inaendelea kwa wananchi Mali katika nafasi. Pacome Zouzoua, Pedo Pacome Zouzoua, Zouzoua Pacome, Pacome Zouzoua ndani ya boksi, Pacome Zouzoua katika nafasi, kamba ya tatu.
la tatu Kennedy Musonda, lakini mateso ambayo aliyafanya Pacome Zouzoua, alimgaragaza akamnyanyua akamweka tena chini, akaeka pasi kwenye njia.
Kusogea Stefan Kiazizi katika nafasi, Joseph Gede Aziz mwamba wa Gedugu aliweka katika nafasi, Joseph Gede akaweka mpira katika target na kumshinda Alex Gendoz.
Rais wa wananchi, rais anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiko ambacho anakiona. Furaha ya wananchi inatimia.
Kiko wapi waliosema haiwezekani?
Ndugu wanachama, Club ya Young Africans kwa kufanikisha hilo, mchezo huu ulikuwa unalazimika klabu yetu ishinde goli 4 nyumbani ili tuweze kufuzu kabla ya mchezo mmoja wa mwisho dhidi ya Al Ahly. Na huwezi kuamini tulishinda goli 4 ambazo zilikuwa zinahitajika. Tupigie makofi timu yetu. Baada ya hapo timu yetu ikaqualify kuingia kwenye hatua ya robo finali ya Champions League, na tukapangiwa na mpinzani ambaye wakati huo alikuwa bingwa wa AFL, mashindano ya kwanza ambayo yalifanyika kwa mara ya kwanza Afrika, mabingwa mara 6 mfululizo wa ligi kuu ya South Africa, Mamelodi Sundowns. Mchezo ambao ulichezwa Dar es Salaam na kupata draw ya bila bila, na mchezo ambao tulicheza South Africa tukashinda goli 1, lakini tukaelekea kwenye matuta.
Katika nafasi Stefan, ni nini? Mwamuzi anasema subiri. Kennedy akatana akairejesha tena, Stefan Kiazizi akapiga ikala chuma ndani.
Ni goli. Ni goli dhahiri shairi aliyoyafanya dhidi ya Club Africain.
Stefan Kiazizi na gula kushoto, mpira ukionekana unapita katika mstari wa goal line.
Ile teknolojia ya goal line technology ilianzia Afrika Kusini.
Yes.
World Cup mechi ya England dhidi ya German. Goli la Frank Lampard alipiga, amekataa.
Kukataa huko kulithibitishwa na rais wa CAF Patrice Motsepe kwa kauli yake akisema kwamba goli lile lilikuwa ni goli halali. Aidha, klabu yetu iliweza kupata mafanikio makubwa sana katika msimu huu. Tuliweza kufanikiwa kama club na tukaweza pia kufanikiwa kwa wachezaji wetu ambao walikuwa ni sehemu ya timu yetu. Tumeweza kuweka rekodi ya jumla ya mabao 115 katika msimu mmoja. 71 yakifungwa kupitia NBC Premier League, 19 CAF Champions League, 15 CRDB, 8 Mapinduzi na Ngao ya Jamii magoli 2. Hivyo kuweka rekodi ya klabu ya kwanza kufikisha magoli 115 katika nchi yetu. Aidha, tuliweza pia kufanikiwa kwenye matukio muhimu ya mashindano haya mawili ya NBC na CRDB kwa kutoa mfungaji bora. Wachezaji wetu binafsi pia walifanikiwa. Clement Mzize aliibuka kuwa mfungaji bora wa mashindano ya CRDB Federation Cup. Aidha, Stephane Aziz Ki aliibuka kuwa mfungaji bora wa NBC Premier League kwa jumla ya magoli 21. Ndugu wanachama, katika ajenda zetu na hasa kamati yetu ya utendaji, kitu ambacho tumekuwa tukikisimamia na leo tunaleta kwenu ni eneo la pili ambalo limekuwa ni kipaumbele chetu kikubwa, nacho ni kukuza uchumi wa klabu yetu. Klabu yetu Inahitaji kujengeka kiuchumi. Nasi kama wanachama, lakini kwanza tukianza na viongozi kufanya jitihada kutafuta wadhamini ambao watakaoifanya klabu yetu kuwa imara kiuchumi. Jitihada hiyo imefanyika sana, na leo nithibitishe mbele yenu ya kwamba tuna wadhamini wakuu, tukianza na SportPesa, tuna GSM, tuna AZAM, tuna Haya, tuna NIC, tuna Wismo, tuna Hero, tuna CRDB, tuna Karimjee, tuna Silver General, tuna Air Tanzania, tuna NMB, tuna Zipa, tuna ZRA, tuna UNICEF, tuna Vodacom Foundation na tuna Safe Store. Lakini pia siwaoni Aga Khan pale. Aga Khan pia wako. Ndugu wanachama, jitihada kubwa ambazo tunazifanya kuhakikisha kwamba klabu yetu inapata wadhamini ambao watakaotupa sisi nafasi ya kuweza kupata gharama za kuendesha klabu yetu, zimeweza kutukusanyia kiasi cha shilingi bilioni 10.16 kama sehemu ya udhamini yanayotoka kwenye makampuni hayo tuliyoyataja mbele yenu. Shukrani zote ziwaendee wadhamini wetu, tunawashukuru sana kwa kazi kubwa mnayofanya, na bado tutaendelea kuwapa thamani mnayostahili wadhamini wetu na kuendelea kuvutia wadhamini mbalimbali waje kuwekeza kwenye klabu yetu kwa ajili ya kupata matangazo na kupata nafasi ya kuweza kuuza bidhaa zao kupitia platform za klabu ya Young Africans. Ndugu wanachama, jukumu letu kama viongozi ambao mmetupa mamlaka haya ni kujenga mahusiano kati ya klabu ya Young Africans na jamii kwa ujumla wake. Young Africans kwa ushirikiano na GSM Foundation tumeweza kutembelea takriban vituo 40 nchi nzima na nje ya nchi, vituo ambavyo vimeweza kusaidika na mchango ambao unatoka kwa mdhamini wetu wa GSM Group na vimekwenda moja kwa moja kwa walaji au wahitaji wa mwisho. Nichukue fursa hii kuwapongeza sana GSM Group kwa ushirikiano huu na kazi kubwa ambayo inafanywa na kampuni hiyo pamoja na watendaji wetu kuwafikia wahitaji maalum ambao sasa tumeshawafikia kwa kiwango hiko. Asante sana ndugu wajumbe wa mkutano mkuu. Eneo jingine ambalo ni muhimu kwetu kama viongozi na ni sehemu ya ripoti yetu ya kamati ya utendaji ni eneo la maendeleo ya timu zetu za vijana na timu za wanawake. Eneo hili ni eneo muhimu sana kwa muktadha na maendeleo ya taifa letu la Tanzania, tukiona kabisa jinsi gani watoto wa kike wameanza kuwa na mchango kwenye maendeleo ya football. Lakini tukiwa tunaitazama nchi yetu katika mashindano ya AFCON yatakayofanyika 2027 kwenye taifa letu, jitihada za maksudi tumeanza kuzifanya kuongeza nguvu kwa ajili ya vijana, kwa maana ya under development, timu zetu za under 17 na under 20 kwa ajili ya kutoa mchango kwenye taifa letu wakati wa AFCON itakapokuwa imekaribia. Nitangaze wazi ya kwamba tumeingia makubaliano ambayo tutakuja kuyatangaza rasmi na club kutoka Russia inaitwa CSKA Moscow kwa ajili ya kufanya mahusiano nao katika kujenga idara yetu ya vijana na maendeleo ya vijana. Tunataraji kuwa na special program itakayofanyika hapa nchini wiki chache zijazo, za kutafuta na kuwadahili watoto wasiopungua 400 kama awamu ya kwanza. Lakini pia kuna programu ya watoto hao kupelekwa Russia kwa ajili ya wale watakaofuzu kwa ajili ya kufanywa majaribio chini ya klabu ya CSKA Moscow iliyo na makazi katika jiji la Moscow nchini Russia. Aidha, tumefungua pia jitihada katika timu yetu ya wasichana Yanga Princess. Nikiri kwamba haijawa na matokeo mazuri, lakini tutafanya jitihada kuhakikisha timu hii inafanya vizuri na pia kufungua njia kwa watoto wa kike ambao wanapita kwenye timu yetu kwenda kwenye mataifa mbalimbali. Wote mmeshuhudia Clara Ruvanga anacheza leo katika klabu kubwa nchini Saudi Arabia ya Al Nassr. Amepita kwenye mikono yetu na tumemfungulia milango, amefika huko. Maimuna Kaimu ambaye ni mchezaji wetu na sasa anacheza ligi kuu ya Egypt. Kuta sasa yuko Belarus, pamoja na Blessing Nkoro ambaye anacheza Uturuki. Hii ni sehemu mojawapo ya kufungua milango kwa ajili ya watoto wa kike ambao wapo katika timu zetu. Ndugu wanachama na wajumbe wa mkutano huu, eneo muhimu ambalo liko mbele yetu kama viongozi wenu na mlilotukabidhi ni eneo la mabadiliko ya mfumo wa klabu yetu. Tumeweza kuendelea kutoka pale tulipofikia mwanzo katika maendeleo ya transformation, mradi wa transformation katika maeneo kadha wa kadha. Eneo la kwanza ambalo tuliweza kuligusa ni kuendeleza structure ya administration yetu. Wote ni mashahidi, mtaona tumetangaza nafasi za kazi na kuna nafasi hizo zimeweza kuwa zikaombwa na zikapatiwa watu sahihi. Naona mkurugenzi wa wanachama sasa anakimbizana na kusajili wanachama, lakini pia idara mbalimbali ambazo zimeongezewa nguvu, na leo klabu yetu iko very stable kwenye administration, na hii inasababishwa na mfumo wetu wa mabadiliko ambao unagusa hasa moja kwa moja kwenye eneo la structure ya klabu yetu. Aidha, eneo la pili ambalo lilikuwa ni muhimu kwenye transformation ni eneo la fan engagement, mahusiano kati ya wanachama na klabu yao. Mfumo wetu wa usajili ni kiri ya kwamba mwaka huu wanachama wetu hawakutupa mwitikio ambao tunaostahili. Na nyie ni viongozi mnawakilisha matawi, na kuwakilisha kwenu huko mnawakilisha kundi kubwa ambalo liko nyuma yenu. Mwaka huu tumeweza kusajili idadi ndogo kuliko mwaka jana. Mwaka jana tuliweza kusajili na kupata mapato yaliyofika bilioni 1.3. Lakini leo tunaona mapato yetu yameshuka mpaka milioni 613. Hii inaleta question mark kwenye vichwa vyetu ya kwamba taaluma ya kufanya wanachama wetu kuwa sehemu kubwa ya club imeanza kushuka, au kuna mentality ambayo sio sahihi sisi kama wanachama tunaijenga. Naomba niende mbali zaidi. Klabu yetu ni klabu ambayo ina nafasi kubwa ya kuchangiwa na wanachama wake kufikia malengo. Tusibweteke na malengo haya hivi tunavyoyafikia ikiwa sisi kama wanachama hatushiriki katika kuchangia hayo maendeleo. Haiwezekani mwaka jana tukusanye 1.3, mwaka huu tushuke mpaka milioni 600. Kwa ufupi ni chini ya nusu ya makusanyo ya mwaka jana. Wananchi, hii ni aibu kwetu. Kama tunataka timu yetu ifike katika heights za juu, lazima tushiriki kwenye mfumo wa wanachama. Na niwaeleze, najua viongozi wa matawi mnafanya jitihada kubwa sana, na huu ujumbe uwafikie wanachama wetu. Uliposajiliwa mwaka jana ukapata kadi yako, haimaanishi wewe ndio mwanachama milele. Utakuwa mwanachama kama utakuwa unaendelea kulipa ada yako ya wanachama. Ile kadi isitupoteze tukaamini tayari tumeshamaliza majukumu yetu kama wanachama. Hilo ni eneo la kwanza. Eneo la pili, hatuwezi kuwa tunahitaji mafanikio kwenye timu yetu kama hatutashiriki sisi wenyewe kujenga hiyo timu. Ada yako mwanachama ndio itakayofanya tuijenge hii timu. Eneo la tatu, tuna mahusiano na taasisi nyingi ambazo nimezitaja hapa zinazoweza kukupa thamani wewe kama mwanachama wa Young Africans ukaendelea kunufaika na wanachama wako. Leo tumekubaliana na hospitali ya Aga Khan, natoa mfano.
Unaweza kupata punguzo hadi la 15% la matibabu yako ukiwa na kadi active ya Young Africans. Leo kupitia kadi ya Young Africans una uwezo wa kupata punguzo kwenye maeneo kadha wa kadha ambayo tumeyataja. Kadi hiyo hiyo inakupa nafasi ya kuingia kiwanjani bila kununua kadi nyingine. Kadi hiyo hiyo inakuruhusu kuvuka kwenye vivuko vyetu bila kuwa na kadi nyingine. Kadi hiyo hiyo inakuruhusu kupanda mwendo kasi bila kuwa na kadi nyingine. Tunataka tuifanye kadi ya Young Africans kuwa ni lifestyle, ni kadi inayokupa thamani ya maisha yako ya kila siku. Na sisi in exchange to that, uwe mwanachama wetu hai unayeweza kulipa ada zako. Hakuna kingine tunachokitaka kutoka kwa wanachama. Naomba huu wito wetu sisi viongozi ambao tumekuja hapa kuwawakilisha wanachama, na niwaambie, ziko najua culture za zamani na ni ngumu kuzibadilisha. Wako watu wanaamini kadi ya wanachama inatakiwa ilipiwe na kiongozi. Yaani kiongozi akulipie wewe mwanachama kadi. Hapana, sio sawa kabisa. Sio sawa kabisa, na tutaipigia kelele hii. Wewe unapaswa kuwa na mchango 24,000 kwa mapenzi ya Yanga yako, huwezi kuikosa. Lakini pia kulikuwa kuna malalamiko mbali mbali ya jinsi gani mtu anaweza kuwa mwanachama. Tumeyarahisisha. Tumefungua mifumo ya kibenki. CRDB wako kila sehemu katika taifa letu. NBC wako kila sehemu katika taifa letu. NMB wako kila sehemu katika taifa letu. Unakwama wapi mwana Yanga kuwa mwanachama hai? Tumia kadi yako ya benki ambayo unayo, wala hatujataka tukulimit kwenye specific bank. Tumekupa uhuru wa kuchagua. Ukiwa CRDB nenda CRDB upate kadi yako. Ukiwa NMB nenda NMB upate kadi yako. Ukiwa NBC nenda NBC upate kadi yako. Hii ni mifumo rahisi itakayokufanya popote ulipo kupata huduma ya kuwa mwanachama. Kwa ufupi, hakuna excuse ya kutokuwa mwanachama. Na kifupi, hakuna excuse ya kutokulipa ada yako. Ndugu wanachama na viongozi mliohudhuria hapa, naomba meseji hii ifike kwa wote. Ili tuijenge timu yetu, tunapaswa kushiriki sisi wenyewe. Alafu wadhamini wetu waje kuweka ice on the cake. Watuwekee, wanasema ice on the cake. Hivyo tumefungua pia nafasi za mashabiki ambao ni wachache. Najua wengi kati yetu Young Africans tunataka kuwa wanachama, tunataka kuwa mashabiki, lakini tumeweka hiyo window. Lakini pia mapato yetu yameshuka. Naweza kujipongeza kwa hiyo milioni 613, lakini ukikompea na mwaka jana tumeshuka sana. Aidha, kupitia eneo hili la transformation na mabadiliko yake, klabu yetu ilienda mbali zaidi na tukataka tuimalizie transformation. Tukasema hapana, sisi kama kamati ya utendaji tuipe kamati maalum itakayokuwa na wataalamu waliobobea katika eneo la nyadhifa mbalimbali na sekta mbalimbali zitakazotusaidia sisi kama Young Africans. Na hapo kamati ya utendaji iliteua wajumbe wa kamati hiyo itakayotusaidia kutuvusha kutoka hapa mpaka mwisho wa transformation yetu. Na kamati hiyo naomba niitambulishe rasmi, inayoongozwa na mwanasheria msomi Alex Mgongolwa, kakaangu Eliakim Maswi, mwanasheria mkongwe kabisa Raymond Wawa, na kijana mdogo mwenye akili nyingi mpaka zinamwagika Ivan Tarimu. Kamati hii tuliipa jukumu kubwa la kutuvusha kutoka hapa kwenda kwenye transformation. Na mwisho wa transformation yetu tumeshatengeneza roadmap. Jukumu lao la kwanza likawa ni kuhakikisha wanaweza kutuvusha kutoka hapa kwenda kwenye hatua ya kupata wawekezaji. Nichukue fursa hii sasa nimkaribishe kakaangu Alex Mgongolwa atupe ripoti fupi ya wapi walipotoka mpaka walipofika na wapi tunapotarajia kwenda. Karibu sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, wajumbe wa mkutano mkuu wa Young Africans, kama mwenyekiti alivyoniambia, nitakuwa na machache sana ya kuyasema ili kuweza kuwaonyesha ni wapi ambapo tupo katika maana ya mabadiliko. Tuliteuliwa tarehe 22 mwezi Machi, na mara baada ya uteuzi tarehe 23, kwa kuzingatia mahitaji ya muda, tuliona ni vizuri tukakutana tukaangalia zile hadidu za rejea ambazo kimsingi tuliziona kwamba ni kuiongoza club kufika katika mabadiliko yanayotakiwa, kwa maana ya kuweza kupata mthamini atakayethaminisha klabu yetu, tujue ina thamani kiasi gani, na hivyo kuweza kuifikisha katika soko la hisa. Mwongozo wetu kama nilivyosema kwamba tulikuwa tunatazama kwamba klabu ina thamani kiasi gani. Tuliamua kutangaza kwa ajili ya kuyaalika makampuni na firms mbalimbali kwa ajili ya kutuweza kutufikisha katika hatua hiyo inayofuata. Matangazo hayo yalitoka katika vyombo vya magazeti ambayo yana wide circulation kwenye nchi, na baada ya matangazo hayo tumepata makampuni zaidi ya 20. Mwitikio umekuwa mzuri sana. Makampuni mengine yamefanya partnership na makampuni local, lakini makampuni mengine ni international ambayo yana branches zao hapa nchini. Kwa hiyo baada ya kukusanya hayo maombi mbalimbali, kamati imedevelop vigezo vinne ili kuweza kuyapa makampuni hayo max na tuweze kusema nani aliyeshinda. Moja ya vigezo muhimu ambavyo pengine nitawapitisha wajumbe wa mkutano mkuu ni kwamba kigezo cha kwanza tuliangalia uzoefu wa kampuni yenyewe, imefanya kazi za namna hiyo kwa muda gani na kwa mafanikio kiasi gani. Lakini aidha tulikwenda na kuangalia kwamba utaratibu gani watautumia katika kutufanyia hiyo tathmini, kwa sababu sekta ya michezo ina nafasi yake na ina uniqueness yake ambayo ni muhimu sana kuiangalia ili tuweze kupata hiyo thamani. Sisi tuna washabiki wetu ambao ni wengi sana nchi nzima, kwa hiyo na wenyewe ni thamani, ni goodwill ambayo ni muhimu sana katika kutathmini. Lakini tulikwenda mbali zaidi na kuangalia kwamba makampuni hayo yawe na uzoefu kwa maana ya watendaji wake, wana uzoefu kiasi gani, wana uwezo wakatufikisha vipi pale tunapotaka. Na mwisho tukaangalia muda kwa maana ya watafanya hiyo kazi kwa muda gani na kwa gharama kiasi gani, kwa sababu mambo haya yanaendana na yanashabihiana. Lakini baada ya kuwa tumepokea na tunaviangalia vigezo hivyo, sasa hivi ndio kwanza tumepokea, lakini tukasema way forward ni ipi? Tulipo sasa hivi ni kwamba moja, tunatakiwa kuyafanyia shortlisting makampuni hayo matatu, ambayo tukiyapata makampuni hayo kamati itaendelea kufanya nayo majadiliano kuona ni kiasi gani na kampuni ipi ambayo ina uwezo wa kutufanyia kazi hiyo tunayoitarajia. Na tukishapata yale makampuni matatu kwa viwango vile vya max ambavyo tutakavyokuwa tumeviangalia na kiutendaji, tutapeleka mapendekezo yetu kwenye kamati ya utendaji ili iweze kumpitisha mshindi mmoja. Na haya tumeyapa muda. Shortlisting tunatazamia kuwa tumeikamilisha tarehe 13 mwezi huu wa Juni, lakini kamati pia itafungua majadiliano na kufanya majadiliano na kampuni hizo tatu mwisho tarehe 17 Juni, na ifikapo mwisho wa mwezi huu wa Juni, basi mshindi atakayekuwa amepata hiyo award atatangazwa. Na mara baada ya kazi hiyo kwa kutangazwa hadharani, basi hatua nyingine zitafuata. Ndugu wanachama, wajumbe wa mkutano mkuu, Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana kwa niaba ya kamati yangu kwa nafasi mliotupa ya kuitumikia Yanga. Asante sana ndugu mwenyekiti. Asante.
Asante sana kakaangu Alex Mgongolwa, mwanasheria, lakini mwenyekiti wetu wa kamati ya transformation. Kazi kubwa ambayo tumeweka mbele yenu ni kupa thamani klabu yetu, na sisi tutakaa pembeni. Kuna kauli moja naendelea kujifunza, especially kwenye kamati kama hizi ambazo zina majukumu makubwa. Niliwahi kufundishwa, sisi kama kamati ya utendaji Tunapaswa kuwa na eyes on, hands off. Tuweke mikono yetu nyuma, tufungue macho yetu kuona kitu gani kitakwenda kutokea kwenye klabu yetu. Dhamira hiyo ndio imefanya tuunde hii kamati ili kuwe kuna transparency na kuweza kupata watu sahihi wa kutusaidia. Niwashukuru sana na niwatakie kila la heri kamati hii katika kutupeleka kwenye eneo sahihi Club Young Africans katika miaka ijayo. Aidha, eneo la mwisho ambalo nilikuwa nataka niligusie, ndugu wanachama, ni eneo la miundombinu ya klabu yetu. Wote mnafahamu klabu yetu inazidi kukua ndani ya pitch na nje ya pitch, lakini kwa kuwa biashara ya klabu ya Young Africans ni mpira, tutajivunia tukiwa tuna facilities zinazoendana na biashara yetu. Eneo la kwanza ambalo tulifanyia kazi ni eneo la jengo letu ambalo mama yetu, bibi yetu leo yuko hapa anashuhudia mwaka 1971 mzee wetu, Mungu amrehemu, Mzee Abeid Aman Karume alijenga jengo la Young Africans mwaka 1971. Tumpigie makofi mzee wetu Mzee Karume kwa kazi kubwa aliyoifanya. Jengo lile likapita miongo kadhaa, na katika hali ya kawaida hakuna kitu ambacho hakihitaji maintenance. Ikafika mahali matumizi yake yakawa madogo kwa sababu ya hali ya jengo lile. Uongozi wenu ulibeba dhima ya kurekebisha jengo lile, na sasa jengo lile lipo katika ubora wa hali ya juu, na naamini ni moja katika ofisi za kisasa kupata kutokea katika vilabu katika ukanda wetu wa Eastern Central of Africa. Naam, jengo lilo la Club ya Young Africans ambao liko mitaa ya Twiga na Jangwani lipo katika ubora wa hali ya juu, na tumshukuru sana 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 mzee wetu Mzee Abeid Aman Karume kwa kuwa na mawazo ambayo leo mwaka 2024 tunayafurahia kama sehemu ya mafanikio, lakini mzee wetu aliyawaza miaka ya 70 mwanzoni. Tumpongeze sana sana sana. Na leo mama yetu yupo, bibi yetu yupo, basi salamu hizi pia zije kwako. Tumpige makofi mama yetu mengi sana. Mara kadhaa nimekuwa nikienda Zanzibar, basi napata nafasi ya kwenda kwa bibi pale, basi akinipa habari za mzee wetu na jinsi gani mzee alikuwa akipambana kuhakikisha kwanza Waafrika tunakuwa sehemu moja, kutukutanisha kwenye maeneo ya michezo, kujenga umoja wetu na hatimaye kuja kuikomboa Tanzania bara kwa wakati huo Tanganyika, na kuikomboa Zanzibar na kuleta muungano wa Tanganyika na Zanzibar, hatimaye tukaipata Tanzania yetu. Tuwashukuru sana viongozi wetu waliotutangulia. Aidha, eneo la pili ambalo lilikuwepo katika eneo la miundombinu ni eneo la uwanja, ambao tulikuwa tuna dhamira ya dhati kabisa ya Club Young Africans kuwa na uwanja wake. Tulifanya jitihada kubwa kuhakikisha ya kwamba klabu yetu inaweza kuwa na uwanja wake. Na ndugu wanachama, tukumbuke Klabu yetu inamiliki ardhi eneo la Twiga na Jangwani, lakini tukapata maelekezo kutoka kwenye wizara na tasnia ambayo inahusiana na mradi wa bonde la Msimbazi. Tukaambiwa ya kwamba eneo lile linaweza, kutokana na hali ya tabia joto ya sasa hivi, mafuriko na maeneo mengine, serikali yetu iliweka jitihada kubwa kuhakikisha wanaliboresha lile eneo. Na tukumbuke pia eneo letu lilikuwa ni sehemu ya waathirika zinapotokea mvua nyingi na mafuriko kutokea. Hivyo serikali imekuja na mradi mkubwa pale wa kufanya eneo lile kuwa eneo bora kabisa katika jiji letu la Dar es Salaam. Tukakaa na viongozi husika wanaohusiana na mradi huo, wakatuelewesha kitu gani kinachokuja, na nichukue fursa hii kuipongeza sana serikali yetu chini ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa wanayoifanya katika kuendeleza miji na taifa letu kwa ujumla. Mradi huu kwa bahati nzuri nimepata nafasi ya kuuona, utakwenda kufanya Dar es Salaam kubadilika kabisa na kufanya mji kuwa bora zaidi. Na choices zilikuwa mbili. Choice ya kwanza, tuachie ile eneo tuweze kulipwa fidia kama watu wengi ambao serikali iliwaelekeza wenye ardhi katika maeneo haya. Choice ya pili ilikuwa ni kusurrender hilo eneo, lakini baadaye kurudishiwa kwa condition ya kwamba klabu yetu itaweza kujenga uwanja wa kisasa utakaoendana na hadhi ya eneo hilo. Leo nikiri ya kwamba klabu yetu ilichagua option ya pili ya kuruhusu eneo lile kuwa sehemu ya mradi bila ya kuchukua fidia, ili tuweze kurudishiwa eneo hilo na kulifanya kuwa bora kwa kujenga uwanja wa kisasa. Picha mnayoiona ni sehemu ndogo tu ya eneo kubwa litakalokwenda kuwa improved katika lile bonde la Msimbazi. Nasi baada ya jitihada hizo za serikali pamoja na sisi kwa pamoja kushirikiana, tumeandika barua kadha wa kadha na kuendesha vikao kwa kuomba sasa eneo lenye ukubwa wa mita 150 upana kwa urefu wa mita 250 specific katika eneo hilo, ili sasa tutakapopata ardhi hii tuwe na uwezo wa kujenga uwanja wetu wa kisasa kabisa. Na ndugu wanachama na viongozi wa matawi wa Club ya Young Africans na wote mnaotufuatilia, Mungu Bwana akikupenda anakupa yote. Leo mbele yetu hapa tunaye waziri wetu mwenye dhamana ya wizara hiyo, kaka yangu Mchengerwa. Mungu kamleta leo hapa. Na wakati Mungu anakupa vyote, anakupa na watu bora kabisa wa kusimamia hivyo vitu. Mheshimiwa Mchengerwa, mbunge na waziri ofisi ya Rais, amelipokea ombi letu na amefanya jitihada kubwa kuhakikisha ya kwamba kwanza tuna comply kwenye yale mahitaji yote yanayohitajika. Na nakushukuru sana mheshimiwa. Tukafuata hizo taratibu, na baada ya hapo Mwamba kaendesha kutoka Tabora kuja hapa. Mimi sijui ana nini, lakini nichukue fursa hii kukualika Mheshimiwa Waziri, karibu kwenye mkutano wetu. Unaweza kuona mambo mazuri ambayo leo Mungu amekuleta nayo hapa. Inshallah. Tuseme inshallah. Lakini pia baada ya kufuata hizo taratibu, sisi tunasubiri. Na niwaambie ndugu wanachama, jitihada ambazo tunazifanya kwanza ni jitihada bora katika kuhakikisha tunaendeleza klabu yetu ya Young Africans, tunaendeleza mpira wetu wa Tanzania. Lakini tukumbuke 2027 tutakuwa na mashindano makubwa yanayofanyika hapa, mashindano ya AFCON yatakayokuwa yanahitaji sana sana infrastructures. Na nikiri mbele yenu ya kwamba tunao partners wengi ambao wako tayari kushirikiana na sisi. Tunayo CRDB Bank, tunayo NMB Bank, tunayo NBC Bank. Hizi ni taasisi tatu zilituambia mtakapokuwa tayari mmemalizana na taratibu zenu za compliance, njooni tukae tujadili, tuko tayari kuwaunga mkono. Lakini kwa kipekee mdhamini wetu Ghalib Said Mohamed Na yeye ameonyesha nia ya kutaka kushirikiana na sisi kwenye kujenga uwanja. Kwa bahati mbaya hatujawahi kuwa na ahadi ambazo hatuwezi kuzitekeleza. Kamati yangu ya utendaji tuko tayari wakati wowote kutekeleza huu mradi kwa uweledi wa hali ya juu na muongozo tutakaopata kutoka kwa viongozi wetu, na kuhakikishia wanachama wa Young Africans ya kwamba tunaweza kuwa klabu ambayo imekuwa na uwanja wa kisasa hivi karibuni kujengwa katika eneo bora kabisa ambalo lipo katika mradi wa improvement ya bonde la Mto Msimbazi. Ndugu viongozi, leo ni siku ya sisi kuleta shukrani kwenu na kuleta taarifa kwenu ya kitu gani ambacho tumekipitia katika msimu mzima. Na nikiri ya kwamba umekuwa ni msimu mzuri na msimu ambao umetupa tafsiri ya jinsi gani tuna develop kama football club kutoka katika performance ya msimu uliopita kuja kwenye msimu huu. Na nataka niwahakikishie ya kwamba tutakuwa na msimu bora 2024-25. Msimu huu wa 24-25 unapaswa kuanza na maandalizi mazuri, kwanza ya kuwa na technical staff nzuri. Nataka niwahakikishie ya kwamba tutakuwa na benchi bora kuliko la msimu huu. Eneo la pili ambalo ni muhimu sana ni eneo la wachezaji. Kwa bahati mbaya, mzee wangu Mkuchika ameifunga ile loki ile. Leo ilikuwa tuna kitu tunakifyatua hapa. Lakini mzee Mkuchika akasema taratibu taratibu. Kwa hiyo ndugu wanachama, tutafanya usajili mkubwa sana msimu huu. Technically, unapokuwa na kikosi ambacho kinachukua ubingwa, kunakuwa kuna element ya watu kurelax wakiamini ya kwamba wameshafikia mafanikio. Sisi kila mwaka tutaongeza wachezaji wenye ari na njaa ya mafanikio. Kwa hiyo msimu ujao tutakuwa na wachezaji wengine wapya katika kuongeza nguvu kwenye yale maeneo ambayo tumepungukiwa uimara. Kwa hiyo niwahakikishie ndugu wanachama, tutakuwa na kikosi bora sana msimu ujao. Lakini pia tutakuwa na maandalizi mazuri kwa maana ya pre-season. Tutafanya pre-season nzuri. Tumepata mialiko kadha wa kadha. Tumepata mialiko ya nje ya nchi katika takriban nchi tatu ambazo zote zinatamani Young Africans ziende kufanya pre-season. Moja ni Ulaya, ya pili ni Afrika ya Kusini, ya tatu ni Kenya. Kuna jitihada kubwa za serikali, mzee wetu Mzee Raila Odinga na uwanja wao mpya ambao wameujenga Kisumu, ya kuhitaji Young Africans iende kafungue uwanja huo. Mwaliko huu tumeupata na tunaufanyia kazi, lakini kama mnakumbuka mwaka jana tulioalika Kaizer Chiefs na wao pia wamerudisha fadhila, wanahitaji pia Young Africans iende kacheze Afrika Kusini katika mashindano ambayo wao wameandaa. Na nchi ya tatu ambayo ya Ulaya, hiyo nitaifanya siri ili baadaye tutakapokuwa tayari kuitangaza basi timu itakwenda huko kwa ajili ya pre-season. Mwisho kabisa niwashukuru sana wadhamini wetu kama nilivyowataja. Niwashukuru sana baraza la wadhamini ambao liko hapa. Nimshukuru sana kwa kipekee Mheshimiwa Waziri Mchengerwa, nakushukuru sana kwa kuja kwako. Mheshimiwa Mavunde anaangukia kwenye baraza la wadhamini, lakini nakukaribisha sana. Lakini kwa kipekee pia nitambue uwepo wa mzee wetu mwenyekiti wa bodi ya ligi Mzee Steven Mguto, karibu sana kwenye mkutano huu. Mzee Mguto alipitia kwenye ibada kidogo, kwa hiyo kuchelewa kwake kuna sababu genuine kabisa. Lakini washukuru wanachama na mashabiki wa klabu ya Young Africans kwa kazi kubwa ambayo wameifanya ya kuifanya klabu hii kuwa klabu bora kabisa barani Afrika. Na tuendelee kushirikiana na kushikamana, na pale ambapo tutahitaji ushauri wenu muwe tayari kama mlivyokuwa tayari. Lakini pia tutakapowahitaji kwa ajili ya maendeleo ya klabu yetu, basi mjitoe kwa wingi. Nichukue fursa hii sasa kuleta kwenu ripoti ya kamati ya utendaji na hotuba ya rais wa klabu ya Young Africans. Asanteni.